Yaani wewe umepajuaje huku jamani? Oho, nimeshakwambia fata nyuki ule asali. Ujue umenishangaza. Cha ajabu nini hapo? Cha ajabu wewe kuja mpaka hapa kunifuata mimi Mwajuma. Hamna cha ajabu hapo mbona. Hiyo miogo haijafika tu nikusaidie kumenya. Oh, unacheka nini sasa? Wewe umenye miogo? Mwacha mambo yako bwana. Kwanza umemwagaje mkeo? Nimemwambia naenda kazini, kwani kuna ubaya? Alikuwa kwangu leo asubuhi. Mkeo bwana ana vituko kama nini. Alionieleza ni makubwa. Anataka aende kwa mganga. Nini? Ndo hivyo, anataka aende kwa mganga kamloge mume wake wa zamani ili aweze kumrudia. Unajua nimeshangaa. Unasema kweli? Sasa mimi nina utani na wewe jamani. Ni kweli kabisa. Tena hata ajali. Maana amenieleza kila kitu, jana ulichelewa. Wala hata ajali, anachojali ni yeye kutaka kurudi kwa mume wake wa kwanza. Usijali, lakini mbona ni ya kawaida hayo. Wewe umekuja?
Nimetoroka kazini mara moja. Nilitaka tu kujua unaendeleaje.
Hata siamini kwa kweli kama umekuja. Naendelea tu vizuri.
Kumbuka umebeba mtoto wangu Mwanahamisi, lazima nikuangalie kwa umakini zaidi.
Kwa nini sasa unanifanyia hivi? Kwa nini unamsikiliza mke wako kila kitu? Kila kitu anachosema yule mama unamsikiliza. Muda mwingine anitendea haki kabisa.
Mwanahamisi, pale nipo mateka.
Kivipi yani?
Nimefungwa mikono na miguu, sina cha kufanya. Unajua yote yaliyotokea, kupoteza kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi najijenga tena upya. Ndio maana muda mwingi najifanya kama mjinga.
Unataka kusema kwamba utamlipizia kisasi?
Sipo kwa ajili hiyo Mwanahamisi, nipo kwa ajili ya kurudisha kila kilicho changu na kurudisha himaya yangu tena. Natamani mtoto wangu akija duniani anikute mimi ni baba bora na sio baba jina.
Lakini mimi naumia. Yaani mimi sipendi kabisa mambo mkeo ananifanyia.
Vumilia Mwanahamisi, yana mwisho haya.
Ina maana bado unanipenda? Jamani, Mwanahamisi nimpe nini mimi Mungu? Nina furaha leo. Ngoja kwanza niwashe redio. We vipi? Mbona nizimia mziki? Sio kwenye nyumba yangu bibie. Tafuta yako. Hapa umealikwa tu, usijisahau. Unaona unajisahau sana. We vimbisha tu ya mashavu. Umepika au? Naona unajisahau sana. Mimi sio usigeli wako bibie. Dharau, si ndio hivyo? Kwa taarifa yako, naingia chumbani, naenda kubadilisha nguo. Natoka na mume wangu out, tunatoka dina. Sasa uendelee kukaa hapo. Wewe unafikiri nilivyokuuliza kwamba umepika nataka kula chakula chako mimi? Shauri yako. Wewe, sisi tunatoka. Usisahau kufunga mlango. So umekaa tu hapa. Alafu sitaki kusikiza makelele. Marufuku kuwasha redio. Huku sio Uswahilini. Safari njema. Mbona umerudi?
Nimeaga, kuna kitu nimesahau. Hivi una pesa yoyote?
Ndiyo, nayo imebakiza 10,000.
Basi tukitoka na wewe inabidi utoke ukatafute kitu cha kula. Nadhani umenielewa.
Sawa, nashukuru kwa kujali.
Usijali.
Ii wewe, uendi kwako leo au? Au ndo umenogewa?
Kwa jinsi yule mwanamke alivyoniuzi, sitamani kabisa kwenda nyumbani unajua. Yaani nikimwangalia tu hivi napata hasira yani.
We baki kama vipi? Kama vipi unaweza tukalala hapa. Sio lazima uende ukajistresi, ila Zai ni mjinga sana. Yule ni rafiki yangu lakini ni mpuuzi sana.
Kila nikifikiria unajua napata hasira sana. Sikutarajia kama Zai angekuwa mpumbavu namna hiyo.
Basi, tusiwe tunamuongelea. Tuongelee tu mambo yetu kwa kweli. Maana tukimuongelea hapo huyo Zai hatumalizi.
Mimi nalala hapa hapa.
Sawa mpenzi, ngoja nikakupashie kabisa maji uoge. Maskini, pole rafiki yangu kwa kukusumbua. Yaani nimekukurupua hata hujavaa. Ehe, kulikoni shoga asubuhi yote nyumbani kwangu jamani? Yaani umenikurupua kweli. Shemeji yako ipo ndani hivyo. Nisamee mwaya, aibu naona mimi. Yaani kilichonileta hapa sasa, huwezi amini jana Idi hajarudi nyumbani. Yaani sijalala shoga yangu. Sijafunga jicho, ndo maana niko hapa nyumbani kwako sasa hivi. Mwanaume hajarudi nyumbani, upo? Yaani hata siamini. Nini? He? Kweli wanaume sio watu wa kuaminika jamani. Sasa atakuwa amelala wapi? He? Hadi yeye? Lakini mwatu simzanie mabaya. Yaenda ikawa amepata shida. Simu yake vipi? Unaipigia au? Hapatikani. Yaani hapatikani. Siamini kama ni Idi. Unajua mpaka sasa hivi siamini. We, sasa utafanyeje? Mi nimechoka. Yaani ndo mambo yameanza mapema hii. Mi kwa kweli nimechoka. Aka. Mimi ninavyokuona haupo sawa. Ni bora urudi nyumbani kwako ukapumzike. Labda atakuwa amesharudi. Yaani kwa kweli sina bahati kabisa yani. We nenda kapumzike tu mwaya. Mi sasa hivi nataka niwe kwenye biashara yangu. Si unajua ndo muda huu. Utanipigia simu kama kuna lolote. Sawa.
Huyo mpuuzi anasemaje?
Aseme nini? Anakutafuta.
Kama vile anajali.
Nenda kwako bwana, mkeo asije akapata wazimu bure.
Hana hadhi ya kuwa mke wangu. Kwanza nikimwona napata hasira sana yani.
Maskini, pole,